Sasa kama daktari anasema huyu mgeni si mkwao, fanya maarifa, tafutiwe mke kutoka daula yenu, kisha aozeshwe, na kisha ozeshwa mzima wa afya. Na kuna wengine hudondoka kila siku, adondoka huko adondoka huko, akishaozeshwa hana kudondoka kumoja. Ni kwa sababu siha haikubali hivyo. Una miaka 30 hujaoa, wasubiri nini tena kupazwa? Hebu oa. Almuhim, kuna faida za kisiha wa nafsia na za kinafsi, kupatikana utulivu wa nafsi katika ndoa. Aksul uzuba, kinyume cha jambo la ubarobaro. Mabarobaro hawana utulivu. Mistaki kuwasema leo sababu nao hapa wengi nimekuja nao. Allah wasaidie vijana wetu. Kinyume cha al-uzuba, kinyume cha ubarobaro. Ubarobaro kwa maana hakuna faida ya kidini wala ya kijamii wala ya kisiha wala ya kinafsi. Hata ukifa hatuna stori refu na wewe. Alikuwepo kijana hapa akipita pita hapa kisha kufa, story imemalizika. Kina alikuwepo kijana kaoa, kazaa, ana watoto watatu, ana mke, kaacha, story inakuwa refu kidogo. Fazawaj yusaidu ala ihsani alfarj, ndoa husaidia kuhifadhi tupu, wa ghaddi albasar, na kufunika macho, wa hifdhi dini wal akhlaq, na kuhifadhi dini na tabia. Aliyeoa na asiyeoa tabia zao ziko tofauti. Wa fihi al-ajru al-kabir, na katika ndoa kuna ujira mkubwa, wa thawabu al-azim, na thawabu nyingi, bimtithali awamiri llahi wa rasuli, kwa kutekeleza amri za Allah na mtume wake. Allah ameamrisha jambo la ndoa. Fazawaju yuhaqiqu ar-rufqatu was-suhba, jambo la ndoa huthibitisha ar-rufqa, urafiki na usuhuba, baina zawjain, baina ya wanandoa wawili. Hakuna marafiki walioshibana kama mfano wa wanandoa. Na usije ukathubutu kenda ukampa siri mtu ambaye kashaoa. Hapa hapana siri. Kama mimi jambo simhadithie mtu, sikaoa na mke huyo. Kuna muda kupiga umbea baina mtu na mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi nyumbani kwake baada ya sala ya Isha, kabla ya kulala hukaa juu ya kitanda kuzungumza na mkewe habari tofauti tofauti, kama ilivyotajwa kwenye kitabu Al-Hayatu Az-Zawjiyya As-Saida. Yasmur, anazungumza na kupiga story na mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni nani tusipige story na wake zetu katika vitanda? Kwa hiyo ukimpa mwanandoa story kwamba hii ni siri usimhadithie mtu, fahamu kwamba hiyo kwa mkewe imeshafika mapema tu, sababu kuna urafiki wa ndani baina ya wanandoa. Watatahaqqaqu fihi dhurriya as-salihah, na huthibiti kizazi chema, biamri llah, kwa amri ya Allah. Kama anna min thamaratihi, kama vile ambavyo katika matunda ya ndoa, husula al-ajri fi tarbiyati al-abna, kupatikana ujira katika jambo la kuwalea watoto. Kule kulea watoto ni ajira unapata kwa Allah azza wa jalla. Ukimlea mtoto akawa mwema, huyu ni kheri kwako. Kama jaa alhadithi, idha mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariya au ilmin yuntafa bihi au waladin salih yad'u lahu. Wanafaqati alayhim, na katika jambo la kuwalisha panapatikana ajri kwenye kulisha. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika sadaka, hatta ma taj'alu fi fi imra'atik, mpaka kile ambacho unamlisha mkeo chahesabika mbele ya Allah ni sadaka. Unapolisha watoto wako ni sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usipowalisha upata madhambi. Kama qala ar-rasul alayhi salatu wassalam, kafa bil mar'i ithman an yudayya mimma ya'ul, yatosha mtu kuwa ni muovu akizembea kuwalisha wale ambao wanastahiki yeye awalishe. Wabizawaj tanshitu alaqat, na katika zawaj upata mchangamfu wa mafungamano alijtimaiya ya jamii, wa taqwa silatul mahabba, na hupata nguvu ule umoja wa mapenzi, wal ulfa baina nnas, na kuungana baina ya watu. Hapo kwenda kuoa wakwe zako unaungana nao. Kabla hapo ilikuwa yule mama wa yule binti halali kumuoa. Ukimuoa binti yake haramu kumuoa, ni mama yako huyo. Kadhalika baba yake mkeo ni baba yako, na kinyume chake mama yako wewe ni mama ya mkeo.
Baba yako wewe ni baba wa mkeo, hata mkiachana ukwe haufi, unabakia hivyo hivyo ila qiyami as-saa. Kuonesha kwamba kuna umoja na kuunganisha baina ya familia. Ndio maana wanawachuoni wakasema katika jambo la talaka hamuachani watu wawili, mnaziachanisha familia mbili, baina ya upande huu na upande huu. Tunamuomba Allah tuhifadhi katika haya. Hukmu zawaj, ni ipi hukmu ya ndoa? Azawaj wajibun ala ar-rajul, ndoa ni lazima kwa mwanamme, liifafi nafsihi wa sawniha anil haram, kwa ajili ya kuihifadhi nafsi yake na machafu na kuichunga kutokana na mambo ya haramu. Kwa maana mwanamme huyu ni yule ambaye fa idha khafa ala nafsihi min alwuqu'i fi alharam, atakapofofia nafsi yake kuingia katika haram, wa taakkada ad-dararu, pakawa ni kuna uzito wa madhara ala nafsihi, kwa nafsi yake, wa ala dinihi, na dini yake, wala yartafi'u ad-darar, wala hapaondoki hayo madhara anhu, kutoka kwake, illa bizawaj, isipokuwa kwa ndoa. Walam yuhassinuhu as-sawm, wala haimkingi yeye funga, idha sama fayajibu alayhi az-zawaj, lazimika yeye aoe. Yani kuna mwanamme hata afunge mambo bado yanakuwa si salama, huyu ni wajibu aoe, sawa? Kwa maana hana namna nyingine isipokuwa jambo la kuoa. Kama ni msikitini watu wamchangie, maimamu na maamuma, akaoe. Kama ni familia ikutane imuozeshe, kabla huyu mtu ajaingia katika haram akaharibu dini yake na nafsi yake. Na wengine hufikia mbali mpaka unasikia kwenye mawio kambaka ng'ombe mtu, kabaka mbuzi mtu. Ni kwa sababu kuna hali fulani zimemsibu. Sisemi kwamba yafaa, sheria yake afanye nini? Auliwe. Anasema Rasul sallam, falyaqtul alfa'il walbahima, au wao aliyefanya na mnyama pia anauawa, anafukiwa. Lakini tuone huruma kwamba familia ikae, hata akifunga somo anajitahidi mchana, ikifika usiku hali ndio ile ile, akachumbana anaanza kulia. Huyu familia ikae imfikirie, na kama mnaye hapa mkae faculty nzima mchange mabumu yote hayo ili yaozeshe. Wakadhalika idha nadhara zawaj, na hivyo hivyo akinadhiria mtu akasema kwamba labda mimi naumwa nikipoa na nadhiria na ikanadhiri kwa Allah nitaoa, hapa amejiwajibishia mwenyewe ala nafsihi, wajaba alayhi alwafa bin nadhri, anawajibika yeye kutekeleza nadhiri yake. Wazawaj muharram, na ndoa itakuwa ni haram ala arrajuli alladhi la shahwata lah, kwa mwanamme ambaye hana shahawa, hana matamanio, huyu yeye asioe. Kal'anin, al'anin ni ajizu jinsia, ni mtu ambaye hana uwezo, nanifahamu yani mwanamme ambaye hana matamanio, yani kiungo chake cha siri hakina kazi yoyote, kipo tu. Huyu asioe, anaona kufanya nini sasa? Sasa kupikiwa, sio kama mantilia kaka. Huyu asioe katika sheria, wa ila tafute matibabu kwanza, sawa? Kwenye kuoa siku na kuangalia TV pamoja, kuna mambo ya kufanyika. Au dhahabat shahwatu, au shahawa zimeondoka, alikuwa nazo mwanzo, matamanio alikuwa nayo, lakini baadaye yakaondoka tena, imma bikibar, kwa sababu ya utu uzima, amekuwa mtu mzima sasa, hawezi tena hilo jambo la jimaa. Sasa mzee wa miaka 80 anaanza kuoa sema huyo mzee, okay, wengine wazima, lakini wengine 80 ataka akapikiwe tu. Asioe tena, anamuoa binti wa miaka 20 na kitu, anaenda kumtesa binti ya watu, au atafuta uhasama na walimwengu, hakuna jingine. Au maradhi, yamemsibu maradhi, shahawa zikaondoka, pia naye huyu asioe katika sheria. Au hadith, au kuna ajali imempata, amepata ajali, baada ya kupata ajali mambo yakaharibika, basi huyu kisheria atakiwa abakie katika hali kama hiyo. Na kama ameoa, yafaa mwanamke kuidai kwake talaka, kwa maana kujitoa na huyu mwanamme halali kabisa, wala halaumiwi mwanamke, sawa, ili kutakuja kufanya maasi baadaye. Illa.
Idha radiyat az-zawja bidhalika, isipokuwa akiridhia mwanamke, yani mkewe, kwamba kaoa akapata ajali ka haiwezi hilo jambo, mwanamke kaamua kuridhia yeye mwenyewe kwamba nitamhudumia tu basi, karidhia mwenyewe kubakia naye, basi sheria imeruhusu. Wa ila ndoa inafanywa nini? Inafanyika alfasxu, inaharibiwa kisheria. Wakadhalika muharram ala ar-rajuli alladhi la yastati'u alqiyama bihuquqi az-zawja, pia ni haramu ndoa kwa mwanamume ambaye hawezi kusimamia haki za mke, litaakudi husuli dharari ala zawja au al-aulad, kwa kupata nguvu kule kupatikana madhara kwa mke na watoto. Yani yeye ni mtu ambaye hajishughulishi na chochote, kwa maana hana sababu yoyote, lakini atakaoe tu basi, hana sababu yoyote ambayo walau utampatia riziki. Na hii asbabu hatuzungumzii mtu kuwa tajiri, sababu baadhi ya watu wamo humu makaka, anakuja mtu kuposa kwao, anaanza tafsiri ya huyo aliyokuja kuposa, kwa anafanya kazi gani? Ni mwalimu. Mwalimu na mshahara wao digrii 700,000, 800,000, hataweza kumlipa. Hata madrasa anasomesha 20,000 kwa mwezi anapata. Ni sababu hiyo Allah azza wa jalla atatia baraka katika ndoa. Muhimu ipatikane al-asbab. Naam. Azawaju mustahab, ndoa ni sunna. Idha kana yastati'u i'fafa nafsi, ikiwa mwanamme anaweza kujizuia nafsi yake, wa man'aha 'anil haram, na kuizuia kutokana na haram, biduni zawaji, pasi na ndoa. Kama mimi naweza kustahimili kuyazuia matamanio yangu, basi ni sunna, si wajibu. Wakadhalika yustahabu idha nawa bizawaj, na pia inapendezeshwa ndoa kwa aliyenuilia kuoa, ifafa nafsihi, kwa ajili ya kuichunga nafsi yake, au zaujatihi, au mkewe, yani kuongeza mke mwingine. Sawa, pia inapendezeshwa kuongeza mke mwingine ikiwa mke ulionayo nahisi haitoshelezi. Sawa, nataka nizuie nafsi yangu, sio ni kazini, mke wangu mmoja hanitoshelezi, oa, sheria imeruhusu. Au huyu mke nilionaye hawezi yeye, kwa ili kumsaidia na muongezea mke mwingine, na wanawake hili waliridhie. Sababu muda mwingine tunaoa wanaume kwa sababu ya kuwasaidia wao tu, si jingine, wala hatutaki kuoa, lakini musaadatuhunna, kwa kuwasaidia wao tu basi, kwamba huyu kazi haziwezi nyingi hizi, kuna kanzu 20, kioa akiwa wawili itakuwa 10 10, si 20 tena, si ndio? Tunamsaidia tu katika hilo, yafaa katika sheria. Au litakthiri ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa lengo la kukithirisha umma. Sasa mimi lengo langu ni zao watoto 50. Sasa wewe peke yako unaweza? Sio wawezi, basi naongeza mke mwingine. Kwa nini? Litakthiri umma, kwa kukithirisha umma, bittibai sunnatihi, kwa kufuata sunna yake Mtume sallam fi zawaj, katika ndoa. Hapa ni sunna, yani katika ukitaka thawabu za sunna, kuoa kwa ajili ya kukithirisha kizazi. So ukioa wake wanne, kila mke watoto 12 au 13, watoto wangapi? Alhamdulillah. Na watu wakipata kizazi hawa wajukuu wafika 100 na kitu, sio? Takithirisha umma, alhamdulillah. Hizo ndio nia zetu wanaume, nia saliha. Na anisikie, maana yupo naye anisikie sasa. Kinisikia nimeenda kuongeza mke asilalamike, muhadhara na mdai tena kodi vizuri. Au raghbati fi zawaj, au akapenda kuoa, fi thawabi alazim, kwa sababu ya kupata thawabu. Siku moja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anamwambia Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, alikuwa ni mtu kipofu. Qatada alikuwa ni kipofu. Anamwambia, ya Qatada, hal tazawwajta? Qatada, ushaoa? Anamwambia la, bado. Akamwacha. Siku ya pili tena, ya Qatada, hal tazawwajta? Je, ushaoa? Maana anamraghibisha. Bado. Ya Qatada, hal tazawwajta? Mara ya tatu akamwambia, tazawwaj ya Qatada, oa, inna khaira hadhihi al-umma aktharuha an-nisa, sami'tu ar-rasul alayhi salatu wassalam, hakika mwanamme bora wa umma huu mwenye wake wengi. Nimemsikia hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah, mwenye wake wanne huyo ni bora, chuma hicho mbele ya Allah kuliko mwenye wake watatu, na mwenye watatu ni bora kuliko mwenye wawili, na mwenye wawili ni bora kuliko mmoja, na mwenye mmoja ndoa na mmoja hana ubora. Allah yahfadhukum wa yubarik fikum. Wa ghairi dhalika min almasalih, na mengineyo katika maslah.
Wayaelewe hayo dada zetu na wayafahamu. Nambari 4, ikhtiyaru zawja. Katika jambo muhimu katika ndoa ni kuchagua mke. Hili jambo ni la msingi sana, kuchagua mke, kwa kuwa ukichagua mke unachagua mlezi wa watoto wako, unachagua yule ambaye atasuhubiana na wazazi wako na familia yako. Kuchagua mke bora ni jambo la msingi sana. Anasema mwandishi hafidhahu Allahu ta'ala, ala zawj, juu ya mume, an yuhsina ikhtiyara sharikati hayatihi, kufanya uzuri wa uchaguzi wa mshirika wa maisha yake. Wa alayhi istisharatu ahli alkhibrati walilm, na juu yake kushauriana watu wenye khibra, wenye uzoefu na elimu, kwamba mwanamke gani anafaa. Hebu nakuomba ushauri ustadhi. Pengine mtu kaoa mke zaidi ya mmoja, ameshakaa kwenye ndoa miaka 10 na kitu, huyo muulize, nataka kuchagua mke, nichague mke wa aina gani? Si kwamba tu labda uzuri wa sura, lakini kuna mambo ya kuzingatia ambayo atayataja hapa hafidhahullahu ta'ala, ambayo hayo mjitahidi ili kuweza kuidumisha ndoa, sababu asli ya ndoa ni kubaki katika ndoa hiyo, imma yeye akuzike wewe, kwa maana ufe wewe mwanzo kabla yeye, au yeye azikwe na wewe, kwa maana kwamba afe yeye mzike au muzike kwa pamoja, mfe siku moja. Lakini sio talaka. Talaka sio asli ya jambo la ndoa. Qala fama hiya awsafu zawja, ni zipi sifa za wake? Tachaguaje? Ambao hawajaoa wasikilize vizuri, ambao wameoa wamuombe Allah azza wa jalla, wale walionao majumbani kama hawana hizi, Allah awaruzuku na waombee dua, kadhalika wawafunze, na pia tutakuongeza wachague hizi ambazo zitatajwa hapa. La kwanza, as-salahu wad-din, mtu kuwa mwanamke kuwa na salah, awe ni mtu ambaye ametengenea, kadhalika awe na dini. Yani mwanamke aliyetengenea na awe na dini, na kigezo cha mwanzo katika hili ni hijabu yake. Ikiwa ameweza kustahimilia jambo la hijab pamoja na kwamba anataka subra, basi huyo tayari kigezo cha kwanza awe angalau anavaa hijabu yake ya kisheria, au kama hajavaa hijabu ya kisheria yupo tayari kuivaa hijabu ya kisheria. Sio alikwambia kwamba tuone kwanza tutaangalia baadaye, si nitaenda darsa basi sio shida, kisoma nitaelewa. Hapana, kabla ya ndoa kwanza awe mutahajiba na in amkana mutanaqiba. Qala sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Yani ada, desturi za watu huwaoa wanawake kwa mambo manne, wanaangalia sana, ndio desturi za watu wote, hakuna anayetoka hapa. Limaliha, kwa mali yake. Umeona ana mali nyingi kwao, sema nikioa pale napata msaada, sheria haijakataza, si haramu. Sakamua kwa sababu ya mali tu, sheria imeruhusu, haijakataza, sawa. Ukusudi kwenda kumpora, makusudia msaada, yeye ana mali au anayo familia yake, sawa. Lakini ujiangalie na wewe mwenyewe, tusitoke na ukadharaulika katika hiyo familia. Wa jamali, hana uzuri wake. Na uzuri hapa hatuwezi kutoa taarifu kwamba nini, nani mwanamke mzuri, kila jicho lina uzuri wake. Unayemuona wewe huyu hata nipewe bure, kuna mwenzio halali aomba dua, Allahumma rzuqni fulanata, anaomba dua usiku na mchana. Kwa hiyo uzuri hasa hatuwezi kutoa taarifu nani mwanamke mzuri. Allah azza wa jalla amejalia kila jicho laangalia sehemu yake. Sawa, sema yule kamuoa nini yule? Ah, yeye ndo kaona pale asikia haoni. Halafu lile pua ndo limemkosha yeye. Si yuko mwanamume lile pua lilivyo lile mwanamke lilivyokuwa pana, limefika mpaka kwenye mashavu mpaka yeye ndo pale ndo akisikia haoni, amka usiku akaliangalia. Hayo yapo. Hatuwezi kutoa taarifu. Wa hasabiha, na familia, hasab familia, kwamba familia yao ni watu wa heshima, nidhamu, wanaheshimika. Kadhalika wale watoto wao wana dini. Kwa familia ambayo inalelewa katika mazingira sawa, ukaenda ukaoa kwa sababu ya familia, yafaa, sawa. Walidiniha, na dini yake. Kuna mwingine yeye anaangalia dini zaidi, kwamba hata awe vipi, lakini mimi dini ndo kitu cha kwanza. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fadhfar bidhati din taribat yadaka, Lazimiana na mwenye dini, taribat yadaka. Taribat yadaka ni maneno ambayo Waarabu hutumia kuhimizana kufanya jambo, kwa maana kwamba lazimiana mwenye dini, hapo utapata baraka, hapo wewe shika vizuri. Wanawachuoni katika hii hadithi hivi ilivyo ni umuman. Sheikh Ibn Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Mumti' alipoelezea hii hadithi akasema usikurupuke, yani maneno mfano haya, usikurupuke kwamba mimi nataka mwenye dini, mwenye dini, mwenye dini, kisha kuletewa mwenye dini uanza kulalamika. Sasa lakini sawa, kimbona sivyo? Yani sawa dini, ulipoambiwa kama muangalie ukasema vipi, imentosha shungi lake, mimi sitaki kumuona mimi, niletewe tu. Sasa ukiletewa sema vipi, ulichoagiza sicho kilichokuja, ndio kile kile ulichokitaka. Sharti kwanza kaangalie. Sasa uzuri katika kitabu Az-Zawaj, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema uzuri unazingatiwa. Sawa, uzuri unazingatiwa. Kuangalia uzuri, angalia na dini, kile ambacho kinakupendezesha kwanza, kisha angalia dini yake. Ukikuta hana dini, ana uzuri mtupu, acha. Sio kasema nitamuongoza. Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumuongoza ammi yake Abu Talib ambaye alijifanyia difaa dini, hakuwa na uwezo huo. Ingekuwa wewe utamuongoza mwanamke? Kuongoza ni kwa njia, ni kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sema mimi nitamuongoza huyu, usijali. Asa umependa kwa sababu ustadhi. Sema nitamuongoza. Angalia sura au angalia umbo, sababu na mwingine hataka hata sura, hataka umbo tu yeye basi. Angalia na dini. Ukikuta ana dini tupu lakini hatakuvutia kitu, usilazimiane na hilo. Jishushe, sema ustadhi, sawa nishamuona na dini lakini jicho halijatua ustadhi. Kwa hiyo tafuta mwingine. Hata tawaangalie 20, 30, 40, wala hakuna katazo katika sheria. Muda wako unakusudia kuoa. Kuna mmoja alikwenda kuangalia, aliporudi akaambiwa vipi, asema nilikuwa sijavaa miwani, nirudishwe tena nikaangalie tena. Siku ya pili nikaangalie tena ili nivae miwani nimuone vizuri zaidi. Pia kuangalia mara mbili mara tatu haikatazwi katika sheria, na kuangalia tutaona inshallah katika mambo ya kuangalia. Kwa hiyo angalia haya, lakini dini la msingi sana. Ukipata mwanamke mwenye dini na uzuri na mali, nurun ala nur. Ukipata yote manne, nurun ala nur. Sawa, lakini si lazima yapatikane yote manne. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hapa panazingatiwa zaidi, panaangaliwa as-salahu wad-din. Unapoona kutafuta mke, tafuta huyo. Kadhalika anasema Rasul alayhi salatu wassalam, khairun nisai, bora ya mwanamke, allati, yule ambaye, tasurruhu, humfurahisha mume, idha nadhara ilaiha, pale mume anapomwangalia, watuti'uhu idha amar, na mwanamke humtii mume anapoamrisha, wala tukhalifuhu fi nafsiha, wala mwanamke huyu hamkhalifu mumewe kwa nafsi yake, wala maliha bima yakrah, wala kwa mali yake kwa kile ambacho mume anakichukia. Kwa maana kwamba ukimwangalia wewe yeye mkeo, ukimwangalia unafurahi, huyo ndo anakufaa. Ndio nikasema uzuri unazingatiwa. Ndio nikasema mwanzo kuna rangi, kuna urefu, kuna unene na kadhalika. Kadhalika na dini yanakufurahisha haya, huyo kaoe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mata'i dunya almar'atu as-salihah, na bora ya starehe ya dunia ni kupata mke mwema. Wallahi alazim, kupata mke mwema wallahi unafurahi, na ukipata mwanamke vurugu, wallahi alazim, utafunga swala kichwani. Allahu akbar, mikono ipo kichwani. Kwa nini? Umepata mwanamke ghairu saliha, huyu ana shughuli yake, kumwacha unataka kubakia naye, unataka ushazaa naye. Allah tuhifadhi na wake zetu. Kadhalika wanawake pia wahifadhiwe na wanaume wakorofi. Fazawjatu saliha, mwanamke mwema, tuinu ar-rajula ala ta'ati llahi wa rasuli, humsaidia mume katika taa ya Allah na mtume wake. Watawaffara lahu alhaya, na humjazia yeye maisha alhania ya furaha, as-saida ya mafanikio. Wayamanuha ala sharafihi wa irdihi wa mali, na anamwamini huyu mwanamume kumwamini mkewe, au anamwaminisha kwa utukufu wake na heshima yake na mali yake.
Yani unafuatana naye mwanamke, nafsi yako ina istiraha, imetulia, sio una wasiwasi atakutia aibu muda wowote mwanamke wako huyo. Watahtarimu zawjaha, na anamheshimu mumewe. Taarifu lahu huquqa, na anafahamu mke huyo haki za mumewe, fadla na utukufu wa mume. Mume ametukuzwa dhidi ya mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wa saddaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema qalbun shakirun wa lisanun dhakirun wa zawjatun salihatun tu'inuka ala amri dinika wa dunyaka khairun maktanaza an-nas. Hadithi ilikuja ilipoteremka aya alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha. Aya ilipoteremka masahaba wakauliza, yani wakawa wanaulizana, ayul mali, mali gani ambayo ni bora iktinazuha, ya kudhibiti, ikiwa dhahabu na fedha haifai. Mtume sallam akamwambia qalbun shakir, moyo unaoshukuru ni mali bora kwako kuliko hata mali hii ya fedha na dhahabu. Wa lisanun dhakir, na ulimi wenye kumtaja Allah sana ni bora kwako. Wa zawjatun salihatun, na mke mwema huyo ni bora kwako kuliko fedha na dhahabu. Tuinuka, atakusaidia mke huyo ala amri dinik, juu ya jambo la dini yako, wa dunia na dunia yako. Khairun, ni bora mwanamke huyo au hivyo, maktanaza nnas, kuliko unavyolimbikiza watu katika dhahabu na fedha. Mwanamke bora ni bora kwako na ni kheri kwako kuliko dhahabu na fedha. Wakasema wale wenye hikma kwamba imra'atun salafiyya aghla min dhahabi au al-ahmar, mwanamke wa kisalaf aliyesimamia dini yake huyu ni bora na ni dhahabu bora kuliko dhahabu nyekundu. Pata mwanamke salafia anayesimamia dini yake kweli kweli, wewe dunia yako basi ndo janna yako hiyo, tafute janna ya akhera, na ukipata kinyume chake ndo naru yako hiyo. Hili la kwanza. La pili, alkhuluqul hasan, tabia njema. Mwanamke mwenye tabia njema ndiyo anafaa kuolewa. Al-akhlaqul hasana, neno tabia njema, wanawachuoni wanazungumza mambo mengi tabia njema, lakini katika yale ambayo yanaibeba tabia njema, la kwanza talaqatul wajhi, kuwa na uso mkunjufu. Sio mwanamke ambaye kila kati kafunga ndita na kwenda kumwangalia, siku na kwenda kumwangalia huyo mchumba mwenyewe ikakunja uso, basi vaa viatu vyako nenda zako. Mwanamke ana talaqatu alwajhi, sababu sheria imeruhusu kwenda kumwangalia mchumba ili lifahamike, na nyinyi makaka mfahamu, sio mvishe majuba, mtie kijora vizuri. Sasa unaenda kuangalia sasa, shamtia juba namwangalia nini? Shamtia juba afunua nikabu. Sasa nikabu kafunua, sio nataka shavu silioni. Sasa nataka nione na nywele mimi. Tutaona katika mambo yano, sisema maneno yangu, tutakuona huku mbeleni inshallah ukitoa maelezo, maana nishakuwa naguniwa. Sawa.